Kinachoniumiza kichwa kila kukicha, minomba dua au siku ndo haijafika, maana naamini unasikia na Mungu wewe ndo unajua kupata kwangu na kukosa kwangu, hayo mengine mi sijajua, oh, sijajua au nibadili kuomba kwa siri, niombe hadharani, oh, hadharani. Naomba angalau kama milango ni ngumu kufungua, naomba angalau.
Nimekubali kufanya mapenzi na wewe.
Unasemaje Sophia?
Kaka, siku zote katika mvua kila ndege hupata hifadhi, lakini tai pekee ndiye anayeweza kukwepa mvua kwa kuruka juu ya mawingu. Na tatizo linaweza kuwa ni la kawaida, lakini mtazamo ndio unaofanya kuonekana kuwa ni tofauti. Tambua kuwa nawapenda sana kaka zangu. Nimekubali kufanya yote ili tu tuweze kupata pesa ya kuokoa maisha ya kaka Chacha.
Najua mdogo wangu, najua sio rahisi, lakini kufuatana na ugumu wa maisha na ukubwa wa tatizo, ni lazima tumpambanie Chacha mpaka toni la mwisho la damu yetu.
Ila kaka, naomba uniahidi kuwa tutapata pesa ya kuweza kuokoa maisha ya kaka yangu.
Sophia, nishakwambia kwamba nakuahidi tutapata pesa, tutaokoa maisha ya Chacha na atakuwa nasi tena. Niamini.
Tafadhali kaka, naomba kaka Chacha asije kulitambua hili, maana
Siri itabaki baina yetu sisi wawili. Sinaomba tangulie ndani na
Hongera sana kijana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Umeonyesha kwa kiasi gani ulivyo mteule na shujaa katika kuipambania familia yako. Sasa sikiliza, ili uendelee kufurahia na kuenjoy maisha mazuri ya baadaye bila kipingamizi, sharti kubwa ni kwamba hata siku moja kamwe usije kutamani kumpata mtoto katika mazingira yoyote, maana hiyo ndio itakuwa kafara yako katika siku zako zote za maisha yako. Na endapo utakosea masharti, basi tambua kila kitu utakachokuwa nacho kitatoweka. Baada ya hapo hakutokuwa msaada mwingine tena.
Sasa unaweza ukaondoka.
Asante sana kiongozi. Niko tayari kutimiza kila sharti nililopewa.
Congratulations, Zuberi. You're now one of us.
Hongera sana Bwana Zuberi kwa hatua kubwa uliyopiga. Najua haikuwa rahisi kwako, lakini siku zote tambua, kuzaliwa na utu ni ajali, lakini kufa kama mtu ni mafanikio. Kuzaliwa kwako kunaweza kuwa ni kawaida, lakini kufa kwako ikawa historia. Fanya mazoezi kama shetani, kisha cheza kama malaika. Fanya au ufe ni zana zamani. Fanya hivyo kabla kufa ni zana mpya.
Asante sana kwa maneno yako yenye kutia moyo, lakini sijaelewa kitu gani unamaanisha.
Najua ni vigumu sana kunielewa, ila tambua, mwanadamu huzaliwa mara moja na hufa mara moja. Ni bora kuishi maisha mazuri yenye mateso kuliko kuishi maisha mabaya yenye furaha.
Da, ni kweli kabisa Bwana John, lakini
Sikiliza Zuberi, nitakupa kiasi cha pesa ulichoambiwa hospitalini kwa ajili ya matibabu ya mdogo wako.
nitashukuru sana Bwana John kwa msaada wako. Na vipi kuhusu lile swala langu?
Kuhusu ile swala lako usiwe na mashaka. Nina imani majibu utapata very soon.
Asante sana.
Subiri dakika moja kakuchukulia mzigo wako.
Ondoa shaka kabisa. Nina imani kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga.
Nitashukuru sana daktari.
Sawa.
Sophia! Sophia!
Be kaka, naja. Eh. Mhm. Be.
Mimi naelekea ofisini mara moja. Naelekea ofisini. Sasa chukua hii pesa. Chukua hii pesa. Utanunua vitu vinavyokasoro. Alafu pakitokea changamoto yoyote, tafadhali nipigie simu.
Kondo nondo. Si ungesubiria kwanza unywe chai. Imeshakuwa tayari.
Hapana. Itabidi niwahi leo ofisini mapema maana niko na kikao.
Okay, sawa.
Wewe fanya kama nilivyokuagiza.
Okay, umependeza.
Asante sana.
Hello doctor. Habari ya siku nyingi. Ya, niko salama, niko salama, namshukuru Mungu. Okay. Oh. Watamruhusu hivi karibuni? Okay. Sawa, itabidi nianze kufanya maandalizi ya kumpokea sasa. Chacha. Chacha. Chacha.
Unaonaje hali ya maisha unayopitia kwa sasa?
Kusema kweli najutia sana, naweza nikasema najutia sana kwa mtu wa mwisho kukufahamu. Kusema kweli najisikia faraja sana. Najisikia faraja sana. Mpaka kuna wakati najiuliza, hivi mimi ni yule Zuberi kweli? Mimi ni yule Zuberi ambaye nilikuwa ninateseka mchana kutwa, niko kusini, niko magharibi, niko mashariki, kulisaka tonge tu. Ni maisha bwana.
Zuberi, nakumbuka kuna mwanafalsafa alishawahi kusema mafanikio ya maisha yatakuletea umati, lakini ugumu katika maisha utakuomba kuwa mtu wa ukweli. Hivyo basi nitakuomba sana uwe makini.
Nashukuru sana bwana ndugu yangu. Ndio. Daima nitakusikiliza.
Okay, sawa.
Chakula leo ni kitamu sana. Au umeweka nazi huko?
Hamna kaka, mbona nimepika kawaida tu kama siku zote.
Itakuwa mimi ndo nina njaa sana.
Labda.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Itabidi uanze kufanya maandalizi yako sasa, maana muda wote unaanza shule.
Kweli?
Yeah, muda wote unaanza shule.
Sawa bro, haina shida. Lakini si inabidi mpaka kakati cha robo.
Yeah. Alafu kesho nikitoka unikumbushe, kwa maana kuna vifaa natakiwa nikuletee.
Sawa.
Wali mtamu.
Wewe nakula tu.
Cha kuniambia nini tena? Hello? Itabidi kesho tena uje peke yako hapa kufanya mazoezi. Maana hicho ndicho walichokiagiza madaktari.
Ya, ndio kaka. Nitajitahidi sana maana najisikia mwili wangu afadhali. Na nikiendelea hivi nitapona haraka.
Unaona?
Nitapona haraka.
Chacha, umerudi?
Yes bro. Vipi hali?
Ah, tuko poa. Bila shaka zoezi ya leo lilikuwa poa.
Kawaida tu bro. Brother. Brother. Kuna kitu nataka tuzungumze.
Ongea, nakusikia.
Kwanza nataka nijue pesa iliyotumika kunisafirisha nje ya nchi imetoa wapi? Alafu pili, nimefika tu kutoka South Africa nimekuta maisha yameshabadilika. Yaani hata sijui kinachoendelea.
Oh. Chacha mdogo wangu. Kuna mambo mengi yalijitokeza hapa kati. Sawa. Na mimi nasubiri tu kwanza uone vizuri. Mimi nitakwambia kila kitu.
Kaka, mimi niko sawa. Mimi niko poa kwa sasa. Unaweza ukaniambia tu. Maana hata kama nikushinda jackpot, haiwezi kuwa ghafla kiasi hiki.
Mimi nishakwambia endelea kwanza kurecover vizuri. Wakati sasa ukifika nitakwambia what don't you understand?
Lakini brother, kaka. Chakula kama hiki nilikuwa nimekimiss sana.
Naona South Africa walikuwa mtu wa pizza tu na mchanganyiko wa vyakula vya Wazulu.
Ya, bila shaka. Kabisa.
Hivi mara kumsikia Brenda Fassie huyo?
Yupo.
Huyu mama wa miaka 90 kule aliimba Vulindlela we mambo.
Amjua huyo. Yaani hapo umenikumbusha mbali sana.
Sophia, vipi unaumwa?
Hapana kaka, niko sawa. Ni tu nahisi kama kichefuchefu.
Sikiliza. Kama unahisi kuna kitu hakipo sawa, ni bora umesema mapema ili kesho upeleke pharmacy.
Hapana kaka, niko sawa.
Okay. Okay. Sawa. Okay. Iko sawa? Ah, hamna shaka, hamna shaka. Kila kitu kiko sawa kabisa. Nimeelewa.
Yes bro.
Okay. Chukua hii namba.
Hiyo namba. Fanya nao mawasiliano. Kuna mzigo watakupa, alafu wewe utanipitishia ofisini mara moja.
Sawa. Sasa hivi hujaamka unaumwa?
Hapana.
Hmm?
Labda tu uchovu.
Uchovu. Okay. Sikiliza. Kuna maagizo kaka kaniachia. Wewe jiandae. Nikitoka huko nakupeleka famasi.
Famasi ya nini wakati siumwi?
Nishakwambia. Nikitoka huko wewe jiandae na kupeleka famasi. Sawa? Maana unaona unaumwa.
Sawa.
Nataka kuniambia huyu mimba ni ya nani? Hebu sogea, sogea, sogea. Sogea hapa. Nataka uniambie. Sophia, nitakupiga. Nataka uniambie ukweli. Hicho kiumbe kilicho tumboni mwako ni cha nani? Hey. Wewe
Nisamehe kaka.
Nikusamehe? Niambie.
Sikutarajia kama itakuwa hivi.
Sophia, mimi sitaki kujua kwa nini kimetokea cha kutokea. Ninachotaka kujua tena, naomba uniambie upesi. Kwa sababu hapa mjini bado sisi ni wageni. Na huko kijijini sijawahi kuona, sijawahi kusikia hata siku moja kuwa na mahusiano na kiume yoyote katika kijiji chetu. Sasa nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani? Full stop. Utaki kusema? Sophia.
Kaka nitasema.
Mimba ni ya nani? Sophia, utasema usemi?
Sawa kaka, nitasema.
Okay, sema. Mimba ni ya nani?
Ni ya kaka.
Mimba ni ya kaka? Ah, mimba ni ya kaka. Okay, kaka yupi? Hakuna siku kijijini niliwahi kusikia kuna mtu anaitwa kaka. Ama unamzoea kaka mchezaji wa Brazil? Kaka yupi?
Kaka Zuberi.
Sophia, tena usinichanganye. Sophia, usinichanganye. Tena huyo unayemtaja huyu, akija kujua Sophia, akija kujua kama wewe ni mjamzito. Sophia, na hapa haki ya Mungu atakuua. Kabla hajajua chochote, nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Kaka ni ya kaka Zuberi.
Sophia, hebu acha ujinga basi. Sophia, kaka Zuberi yupi?
Kaka Zuberi huyu tunaishi naye pale.
Kaka Zuberi? Kaka Zuberi, kaka. Kaka Zuberi huyu kaka.
Kaka Zuberi huyu tunaishi naye pale.
Kaka Zuberi tunaishi naye? Sophia, una uhakika unachokiongea? Sophia, hivi una uhakika unachokiongea?
Ndio kaka, nina uhakika. Lakini naomba unisamehe kaka. Hayakuwa mazumuni yangu mimi kufanya hivi. Kumbuka nimefanya haya yote ili kuokoa maisha yako.
Kuokoa maisha yangu mimi? Yaani kuokoa maisha yangu kwa kufanya upuzi? Eh? Kuokoa maisha yangu kivipi? Hebu niambie, kuokoa maisha yangu kivipi? Ambayo imekupeleka wewe kwenda kufanya ujinga wa kutembea kimapenzi na kakako. Kama kweli nyie mnalaana Sodoma na Gomora. Sasa sikiliza. Huyo Zuberi leo atanitambua mimi ni nani. Namfuata huko huko. Kaka! Zuberi! Zuberi! Zuberi uko wapi? Ibilisi mkubwa wewe. Habona mapembe mawili lakini hayaonekani. Wewe Kufanya ujinga kweli? Zuberi!
Sorry bro, hapa ni ofisini, kwa hiyo ningekuomba ungejiheshimu tafadhali.
Ningefanya nini? Hivi bosi wako angekuwa ni mtu mzima mwenye akili timamu, angemtia dada yake mimba? Eh? Zuberi! Toka nje, mbona unaogopa? Eh? Zuberi! Mwanaume uliyejaa laana wewe.
Chacha. Chacha, mbona unaweka kelele ofisini? Kama kuna chochote unataka kuniambia nisubiri nyumbani tafadhali.
Sikiliza. Sina kitu chochote ninachohitaji kutoka kwako. Kahaba mkubwa wewe.
Chacha, ninasema hivi, kabla sijakuitia walinzi naomba uondoke. Please, tutaongelea nyumbani.
Hita! Hita! Wala vina ogopa. Hita walinzi, hita hata defender. Mimi hamna kitu ninachoki. Na hapa siondoki.
God! God! God!
Okay.
Out.
Okay.
Yes.
Tutakutana nyumbani. Wapuzi.
You forgot to tie your buttons.
Hmm?
You forgot to tie your buttons.
Kwa hiyo kusahau kufunga vishikizo ni wewe unaona makosa. Eh? Wakati mtu anakuja hapa ofisini anapiga kelele, mko hapa mnamtazama tu.
Your brother, what are we supposed to do?
Hukuona? Okay? Niko na wafanyakazi wapuzi. Upuzi. Upuzi. Takataka.
Mama ingina think of baby, wakati nina shida baby katoli abu umpumizweteli nazoluka mbongo na pesa sheri wapi mbongo nyanu wapi mbongo nyanu wapi mbongo nyanu na nyanu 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 nyanu
Na kisha akipika kipakua na enjoy mambleno wana complain hata ya shoe sitoi anavonishika shika na nchezesha katoi ukusha teki kijamaika kiumbido no story. I feel I'm blessed, first of all let me thank him, mana anipi stress kwangu si kwa makesi take it easy kwake na feel dizzy hata kitaka kidney ta donate so easily. Everything I do is for my baby. Hustling is sweating is all for my lady. Bang it up and down, you tell me crazy, cause the right on this beat is slowly liberated.
Mama ingina think of baby, wakati nina shida bebe katoli abu umpomizweteli nazoluka mbongo na pesa sheri. Mama ingina think of baby, wakati nina shida bebe katoli abu umpomizweteli nazoluka mbongo na pesa sheri. Wapi mbongo nyanu wapi mbongo nyanu wapi mbongo nyanu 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 kidogo nyanu.
Hot mix on the beat.
Oh yeah. Call me Fabrice.
Hey, mambo.
Sina haja ya salamu zenu.
Baby, wachana nao.
Hivi kweli wewe ni mwanadamu aina gani? Hadi unadiriki kutembea na dada yako Adamu kwa sababu ya tamaa zako binafsi.
Babe. Really?
Babe, calm down. Sikia. Kila nilichokifanya nilifanya kwa ajili yako wewe na familia yetu kwa ujumla.
Kweli kaka, wewe ni binafsi sana. Na najuta Nimezaliwa na mtu mwenye tamaa kama wewe. Sophia yule pale ni dada yangu na dada yako pia. Huoni kama umharibia maisha yake? Ndoto zote alizokuwa nazo zote zimeharibika kwa sababu yako.
Chacha, sikia. Okay. Najua hata nikuambie nini, nikueleze nini hautaweza kunielewa. Ulinizalilisha sana ofisini pale, lakini nilikuwa ninakutazama tu, nikakaa kimya. But this is my house. Sitoruhusu uendelee kuongea upuuzi.
Upuzi?
Upuzi. Yes, upuzi.
Kwa hiyo hiki ninachokiongea mimi kinaonekana ni upuuzi, lakini ulichokifanya wewe unahisi hupo sahihi, si ndio? Kweli wewe ni mwanaharamu, na siku zote fisi ni fisi tu, kama hawezi kuwa paka.
Unanitaje? Mimi mwanaharamu sio?
Yes.
Kwa hiyo kwa yote niliyofanya leo mimi naonekana mwanaharamu, si ndio?
Umefanya nini?
Kumbuka ulikuwa nusu maiti. Kama nisingefanya hiki nilichokifanya, pesa ama hela za kukulipia wewe matibabu yako zingetoka wapi? Sina kuuliza wewe, zingetoka wapi? Ungekuwa kama umekufa sasa hivi, ungekuwa makaburini, ungekuwa uko hera huko.
Bora ungeniacha nife kuliko hii laana mlioletea familia yetu.
Okay, fine. Sawa. Fine. Bila shaka unayaelewa maisha vizuri. Sasa nasema hivi. Naomba mtoke. Mtoke mbele ya uso wangu. Naomba muondoke. Ondokeni.
Okay, tunaondoka. Na hata siku moja usitegemee kama tutakuja kuomba msaada ama kukutambua kama ndugu yetu.
Ondokeni na namba yangu mfute. Wewe umekuwa nani unataka kunipanda kichwani mimi wewe? Eh? Kumbuka nilikuwa nakuvisha, nilikuwa nakulisha, ulikuwa panya kama panya wengine hapa. Leo wewe ni wa kunipanda kichwani mimi wewe? Mpumbavu, mjinga, rubbish. Takataka.
Kaka, sasa tukiondoka tunaenda wapi?
Tena wewe ndio ufunge bakuli lako kabisa wewe. Hivi wakati mnafanya uchafu wenu hukujua kama kuna kupata mimba na maradhi? Eh? Sikiliza. Chukua kila kilichokuwa chako, tuondoke. Sophia. Ya. Kwa heri ya kuonana Zuberi.
Babe. Bado uko kitandani tu. Hatuongozani wote ofisini.
Leo mimi nimechoka sana, maana shule ya jana usiku we haikuwa rahisi.
Bila shaka ulienjoy sana baby girl.
Yes, babe.
Really?
Yeah, wewe nenda tu. Mimi nitatoka baadaye.
Uko sawa lakini?
Yeah, niko sawa.
I love you.
Mm-hmm.
I love you.
Okay. Love you too.
Pole sana Bwana Chacha kwa kile kilichomtokea mdogo wako. Kitu chenye naweza kukuhakikishia ni kwamba your sister is safe.
Asante sana dokta. Sasa shida ilikuwa ni nini? Mara hali yake ilibadilika ghafla tu.
Kile kilichotokea ni hali yote ya kawaida kwa mwanamke baada ya jaribio la kutoa mimba kutumia tembe za misoprostol. Kwa hivyo ni vizuri kufuata ushauri wa madaktari na wataalamu before kufanya kitu chochote.
Dokta, na vipi kuhusu ina madhara yake ambayo anaweza kayapata?
Kwanza, maambukizi ya kizazi. Pili, kuto kutoa mimba kikamilifu. Sehemu za mtoto zinaweza salia kwenye kizazi na kuoza. Tatu, damu zilizoganda zinabaki kwenye sehemu ya kizazi na kuoza. Nne, kuvuja kwa damu nyingi ambako hakupindukii na hakuishi. Tano, kifaa cha matibabu kinaweza kukata mfuko wa uzazi katika jaribio la kutoa mimba. Sita, matatizo ambayo yanatokana na dawa ya kupunguza uchungu ambayo ni kisunzi. Na mengine, jaribio la kutoa mimba linaweza kumfanya mwanamke kuwa tasa kabisa na asipate uzazi tena.
Asante sana dokta kwa msaada wako.
Sawa, karibu. Kwa hivyo ningekushauri umpe dawa na uwe karibu naye kipindi chote hichi mpaka atakapopona.
Sasa atafanya hivyo. Asante sana.
Karibu. Hakikisha amekunywa dawa kwa wakati.
Sasa. Kama ulivyoshauriwa Sophia, tafadhali acha kurudia hilo tena, maana unaweza ukapata madhara makubwa hadi kupelekea kifo. Kumbuka kwamba wakati ujao na wenye kuridhisha ni wa wale wenye maono na uvumilivu. Haijalishi uko wapi sasa na unapitia wakati gani, siku zote kuanza vyema na kumaliza kwa nguvu ndicho kinachohesabika. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa dada yangu. Acha tu mimi izaliwe, alafu mengine yatafuata, maana huyo mtoto wala hana hatia. Sawa?
Sophia, kula hata kidogo basi.
Kaka, mimi nimetosheka, niko sawa.
Kumbuka wewe ni mjamzito. Na usipotumia chakula ni hali yako, ni kama unaweza kujiletea matatizo.
Sawa kaka, lakini mimi sijisikii kula hicho chakula kweli.
Sasa hiki chakula nimetumia gharama yako kununua hiki chakula. Sasa hivi unakataa kula. Sio unafikiri itakuwaje?
Pole kaka. Lakini sasa mimi sijisikii kula chochote.
Mimi basi hata juisi. Sawa basi. Haya basi, mimi natoka kidogo. Turudi sasa hivi, sawa?
Sikiliza, nishakwambia hicho unachotaka kukifanya kitakukosti. Kwa sababu huwezi kufanya maamuzi bila kunishirikisha.
Baba, sioni sababu ya sisi kuto kugombana sababu ya kitu kimoja. Nishakwambia hii mimba siitoi kwa gharama yoyote ile.
We mwanamke, mbona kama umetumwa kuja kuniharibia maisha yangu wewe? Watomwa kabisa. Ha? Sasa nasema hivi, kama huo ujauzito ni wangu, narudia, kama huo ujauzito ni wangu, lazima utautoa.
Over my dead body. Siwezi kufanya huo uchafu wako Zuberi. If you are not ready to be called a father, mimi mwenzio niko tayari kuitwa mama muda wowote ule.
Sasa sikiliza. Wewe ni kama unijui. Mimi ndiye Zuberi Bakari. Mwingine utakayemwona ni photocopy. Unadiriki kunichapa mimi? Unadiriki kunichapa kibao?
Utafanya nini? Mwanaume gani usiokuwa mwelewa? Umegombana na wadogo zako kisa tu ujinga wako. Na leo unataka nitoe mimba. Sasa sikiza, naondoka na usije ukanitafuta.
Unaondoka unakwenda wapi? Nasema hiyo mimba utaitoa.
Siitoi.
Unatoa mimba.
Nasema siitoi.
Unatoa mimba wewe. Unatoa mimba.
Hata siku moja kamwe usije kutamani kumpata mtoto katika mazingira yoyote, maana hiyo ndio itakuwa kafara yako katika siku zako zote za maisha yako. Na endapo utakosea masharti, basi tambua kila kitu utakachokuwa nacho kitatoweka. Baada ya hapo hakutokuwa msaada mwingine tena. Sasa unaweza ukaondoka.
Asante sana kiongozi. Niko tayari kutimiza kila sharti nililopewa.
Kaka Chacha. Chacha! Kaka! Kaka!
Sophia! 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 Habari yako? Samahani nikuulize. Nilikuwa nataka nikuulize mara moja. Hivi hujamuona dada yangu hapa? Kuna dada yangu nilikuwa naishi naye hapo hivyo. Ni mjamzito hivi ana mimba.
Yule msichana ni jirani wangu, namjua.
Tulikuwa tunaishi hapa hivi. Tunaishi hapa.
Toka jua asubuhi nilikuwa namuona maumivu ya tumbo, alikuwa anaumana. Jana mwingine akanipeleka hospitali.
Oh. Amempeleka hospitali. Hospitali gani?
Referral hospital.
Oh, ni hapa karibu sio ama?
Karibu.
Unaweza nisaidia?
Naweza kupeleka?
Si mbali sana, si ndio?
Sio mbali sana.
Sawa, tashukuru.
Kama tatizo aliyokupata, maana ni hali yetu ya kawaida ya kila siku, kwa hivyo ichukulie kama changamoto. Bwana Chacha, dada yako aliletwa hapa some minutes ago na alikuwa hali mbaya sana, ilimpelekea kuvuja damu nyingi sana, kwa hivyo hakuweza kujifungua kwenye hali ya kawaida. Kama madaktari ikabidi tutumie hali nyingine ya upasuaji. Kwa hivyo tulijitahidi kufanya iwezekanavyo ili wote wawe salama, lakini kwa bahati mbaya tumemwokoa mtoto tu na mama ametoweka.
Dokta, bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Pole sana Chacha, mdogo wako amefariki na amemwacha mtoto wa kike. Kwa hivyo ningekushauri uwataarifu familia ili jaribio la mazishi lianze.
Dokta, bado sijakuelewa unamaanisha Sophia amefariki?
Ndiyo, Sophia ametuacha.
Sophia anawezaje kufa? Sophia anawezaje kufa kuniacha katika hali hii? Dokta, tafadhali. Naomba uniambie, tafadhali naomba uniambie kama unanitania. Eh? Sophia. Dokta, umeshindwa kumwokoa dada. Tafadhali. Sophia, dokta, please nakuomba. Tafadhali niambie kama unanitania. Eh? Sophia amefariki? Sophia.
Vipi baba? Habari yako?
Kama kawa, vipi balia?
Nataka nione Bwana John maana ni muhimu sana.
John ndo nani? Poa, tulia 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 baba. Unamuulizia nani mwanangu? Unamuulizia nani?
Ndugu yangu nisaidie nimuone Mr. John.
Ameni ninachokuambia.
Naomba dakika 5 tu nitakuwa nimemalizana naye.
Amen. Tatizo. Acha nikupange mwanangu. Ameni ninachokuambia mchizi hayupo. Yaani angekuwepo sasa kwa nini nikuzuie balia?
Johnny!
John hayupo.
Johnny!
Wewe hata ukipiga makelele John hayupo kwa sababu sisi mimi ndo nimehamia humu ndani muda si mrefu.
Sasa mimi nataka niongee na Johnny.
Umenisoma eh? Na huyo mtu unaitwa John sio namna gani vipi hapa yupo, shagaondoka muda mrefu sana. Kachimba kitambo.
Yaani Johnny kahama hapa.
Hayupo hapa, labda ungeulizia watu wengine.
Hey.
Geti mbona nyingi mwanangu? Hata ungeulizia geti ya jirani hapo fresh.
Mimi siwezi nikasahau geti lenyewe ni hili bwana.
Oya, nikwambie neno gani mwanangu? Sasa ni kama kuna kitu kingine cha afu unipotezea muda maana masaa nakimbia hapa nataka kwenda mshimishi.
Asante. Asante.
Fresh balia, au sio bwana? Na wewe jikatae kaulizia pale kwa mbele.
Asante. Asante.
Sasa
Poa.
niwasaidie nini?
Namtaka Zuberi Bakari.
Zuberi? Oh, huyu wangu mwenye alikuwa anaishi hapa.
Alikuwa anaishi? Unamaanisha nini kusema kwamba alikuwa anaishi?
Kuna wangu mwenye alikuwa anaishi hapa alikuwa anaitwa Zuberi Bakari.
Huyo ndio namtaka.
Kwa sasa hayupo.
Kwa wapi?
Sijui, lakini hayupo.
Kwa hiyo unamaanisha hayupo ametoka ama kashahama?
Aishi tena hapa.
Aishi hapa? Sasa utanisaidiaje dada yangu? Maana nimeshangaika sana.
Labda nikusaidie, kuna mtu anajua anapoishi, labda nikupe namba yake alafu then atakuelekeza.
Hapo utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umenisaidia sana sana.
Sawa.
Hodi. Hodi.
Karibu.
wewe na dada Sophia, lakini sikufanikiwa kuwapata. Umemwacha wapi Sophia? Unamaanisha nini Chacha? Chacha, unataka kumaanisha nini?
Huu ni mwana hapa. Ndio mtoto wa marehemu Da Sophie.
Nini? Marehemu? Unamaanisha nini? Mbona unajaribu kuniambia nini?
Da Sophie alifariki miaka miwili iliyopita, mara tu baada ya kujifungua, kama ilivyotokea tu kwa mama baada ya kumzaa Sophia.
Chacha, una uhakika na hicho unachokiongea?
Bila shaka. Lengo langu kubwa la kufika hapa ni kuja kuacha mtoto wako, kwa sababu nimeshangaika naye vya kutosha sana mtaani. Mtoto sasa hivi ameshakuwa mkubwa, atahitaji malezi bora, elimu bora, na vyote hivyo atavipata kutoka kwako. Sasa ni zamu yako kulea.
Hapana, usiseme hivyo mdogo wangu. Mimi nakuhitaji wewe zaidi kwa sasa. Na
kusema kweli, mimi siwezi nikaishi na wewe tena katika maisha yangu yote. Mara kumi naendelea kujipambania mtaani.
Chacha, kumbuka, hasira ndio hofu pekee unaofanya upendo usionekane kwa dakika moja, na upendo ndicho kitu pekee cha kutilia shaka ambacho kinachoonekana baada ya hasira. Hasira zilinitawala kiasi kwamba nikashindwa kuona thamani yenu, na kwa sasa sina cha kujivunia tena. Nimepoteza kila kitu, nimepoteza mpaka dira ya maisha yangu. Nimepoteza dira ya maisha yangu. Chacha, naomba unisamehe ndugu yangu. Please.
Pole sana kaka. Nadhani muda wangu wa kuendelea kubaki hapa umekwisha. Nakutakia kila la heri.
Chacha, najua kwa kiasi gani ulivyo na hasira na kile unachopitia ndugu yangu. Kwa hivyo natumai kwamba unajua jinsi gani ninavyosikitika kwa yote yaliyotokea kati yetu. Chacha, tafadhali nisamehe sana ndugu yangu, nisamehe, naomba unisamehe. Chacha.
Kaka. Kaka Zuberi. Kaka, nimeshakusamehe. Kaka, nawezaje kusema pole? Sikukusudia kukasirisha kaka. Kaka, nimeshakusamehe. Na imani umenisamehe pia. Kaka. Maana mimi nimeshakusamehe. Na imani umenisamehe pia.
Samahani. Samahani sana kwa kila kitu nilichokufanyia. Sina budi kumfuata huko alikotangulia. Maisha ni kama mchezo wa satranji, hupaswi kuwa na hatua yoyote bila kukuwa na sababu halali. Kwa sababu ukishasimamia nafasi ndogo ni vigumu sana. Vizuri sana, ni vigumu kurudi nyuma.
Kaka, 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 Zuberi, kaka Zuberi, Zuberi, kaka, Zuberi, eh, Zuberi, kaka.
Umaskini umekuwa chanzo ndugu kwa ndugu kugombana, hakuna maelewano, lile daraja limevunjika. Maisha ya shida ndo imefanya twagombana, mtu kuvua utu wake yote ile apate pesa, ndani hakuna akiba, maisha umasikini yanatesa. Marafiki wanapotosha njia mbaya ili uweze pita. Mdogo wako sana na kaka, maelewano hakuna. Mdogo kasepa na dada, undugu umevunjika. Kaka naye atakitambua maisha nayopitia, starehe zimemkumba, daraja limevunjika, daraja limevunjika. Oh, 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 oh. Daraja limevunjika. Ah, ah. Hey, yo, yo. Daraja limevunjika.